Ufalme usha mtapokea nini? Uzima wa milele. Umesika? Uliza jirani, umesika? Bwana Yesu asifiwe. Umesika? God ama Mungu cannot raise someone, awezi akainua mtu ambaye amebebana na mizigo ambayo hajaondoa. Haleluya, hawezi. Ndiyo maana Yesu akasema, njooni kwangu nyinyi mliyebebeshwa mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ambie jirani, changamuka. Usipochangamka nitavaa koti niende. Kwanza hao wamenifunza vibaya kule nilikuwa nimehubiri kule wakanifunza vibaya. Saa hii sinaona cheka cheka, amenifunza vibaya. Haleluya. Wewe changamuka. Pastor amefunzwa vibaya kule alikuwa ameona watu wakichangamuka wanamsalimia kivingine. Haleluya.
Amen.
Ambie jirani changamuka, asivae koti aende.
Changamuka.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe usilale hapa. Praise the name of the Lord. Kwenye Mathayo 11:28 ndio inaeleza. Come to me, you who are burdened and heavy laden, and I shall give you rest. Anasema njooni kwangu ili aondoe mizigo, kumaanisha ukija kwake, kama umewekelewa mzigo, haleluya, akona uwezo wa kuondoa hiyo mizigo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu ako bound enough, kama huwezi ukamruhusu katika moyo wako, haleluya, maana kuandaa kwa moyo, kutengeneza moyo ni kwa mwanadamu. Haleluya, it's a matter of choice.
Yes.
Praise the name of the Lord. Kama unaamua kuachilia, basi unaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua kuweka ndani, anakuacha. Praise God. Anakuachia. Bwana Yesu asifiwe. So God can never, hawezi akainua mtu, hawezi akabariki mtu ambaye ndani amebeba mambo. Lazima utajiona, utaondoa kilichoko ndani mwako ndio aweze kukubariki. Hapa kuna mahindi iko hapa mbele zetu, unaiona? Mimi ni mkulima, maana mimi ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mahindi yangu ya Nairobi. Haleluya. Na niko na kuku ya Nairobi. Nyinyi mking'ang'ana kununua kuku Christmas, Kisindo unaweza niona. Praise God. Unaona hizi mahindi? Praise the name of the Lord. This is a seed. Nikiwa nimepita mahali nilipata hii mbegu na nikaibeba na nikatafuta hii mikebe na nikaweka ndani. Hii mahindi ambayo iko mbele zako hii ilipandwa siku the same hour. Nilipanda hii nikaweka mbili, nikaenda kwa hii nikaweka mbili, one day. Lakini hebu angalia hii mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale mko pande hii mnaona hii mahindi? Bwana Yesu asifiwe. Mnaona hii mahindi? Wacha nisongeze hapa. Huyo na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu na huyu wako rika moja. The same day. Haleluya. Wako in the same soil. Maana hii ni ile manure ya kuku. Bwana Yesu asifiwe. So ziko the same soil. Wamepandwa the same day. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu na huyu, mtu akiambiwa Hawa watu wawili ni wa the same age. Si mmoja anaweza kataa. Ingawa haka niliangalia nikapata kanataka kutoa maua pia. Na hii inataka kutoa maua. Bwana Yesu asifiwe. Kanataka kutoa. Ukikaangalia ni kama kamepandwa jana, si ni kweli? Ni nini imesababisha hii kitu ikae hivi? Wakati ambapo nilienda kupanda hii mahindi, something happens. Ile nilipoweka pale chini kumetobolewa, maji ikiingia inabaki ile na inastahili ndani, ile ingine inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Inayo nilibeba nitoboe, nikawa na nyundo na msumari. Wakati nilienda kutoboa, nikasikia roho ingine inaniambia wacha, na nikaacha. Kasema wewe utakuwa na maji mingi, kwanza wewe ndio utakuwa mkubwa kuliko hata hawa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaachana nazo na zikakaa. Sasa wakati nilikuwa naomba hii message ndio nipewe, nilikangana na bahati nzuri nikaenda huko mahali nilikuwa nimeziweka, nikaangalia hii mahindi na ndio hii message nikapewa. Haleluya. Kumbe ilikuwa ni Roho wa Bwana alinikataza kutoboa hii ndio nione na nijue siku ya leo nikuhubirie hii. Haleluya. Sasa huyu, ile maji ya kwanza ambayo iliwekwa, bado yeye anairetain, ana kitu ya kuondoa nje. Bwana Yesu asifiwe. Ako na mdomo lakini hana mahali pa kutoa waste. Amusa aliyelala mwambie hiyo. Naye huyu yeye huwa anapokea, anachukua ile inastahili na ingine anaachilia. Praise the name of the Lord. Waste inaenda, yeye anabaki na ile inahitajika. Sasa hebu angalie, huyu amekuwa na nafasi nzuri ya kukua. Haleluya. Amekuwa na hali nzuri sana ya kukua. Praise the name of the Lord. Lakini huyu, Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie vizuri. Unamuona hapa? Unaona hii mbilikimo ya imani? Nilipiga mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hii mbilikimo haitaki kuachilia. Haitaki kuachilia kitu. Praise the name of the Lord. Sasa ile maji mpya ikija inapatanga kumejaa. So sababu yeye hataki kitu ingie, hiyo mpya inamwangika. Yule wa zamani anabaki anatawala. Mko huko mnaiona vizuri kweli? Ama niinuange kidogo ndio uone, maana labda hii ni moyo wa mtu mahali hapa. And it is time of refreshment. Praise the name of the Lord. It's time of refreshment kanisa. Hallelujah. Sasa mnaona sasa mko huko. Mtani tunaona. Hallelujah. Sasa huyu haruhusingi kitu kipya kiingie. Hakuna maji. Ile mvua yote imenyesha haijawahi penya hapa. Hallelujah. Ile mafuriko yote mliona haikuingia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa huyu mafuriko yote ikija, kila new ilikuwa inaingia, ile ya kutoka anatoka, anaacha yule anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye haruhusi chochote, ile iko ndani, iko ndani, hataki aiondoe. Haleluya. Yeye huwa anajitetea, anasemanga niliumbwa hivyo. Kuna mtu napiga hapa anasemanga niliumbwa hivyo, ile sira yangu niliumbwa nayo. Haleluya. Mimi niliumbangwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So haruhusu kitu kingine kiingie ndani. Akichukia anachukia na moyo wake wo. Haleluya. Hawezi akaachilia.
Maana ameumbwa hivyo. Si atakwambia huko hakujatobolewa. Ameumbwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa licha ya kwamba wako in the same udongo na wamepandwa the same day. Hallelujah. Their growth is different. Bwana Yesu asifiwe. Their growth is different. Sasa mpendwa aliamuka akapata watu wao, they are Christians. Hallelujah kanisa. Hata kama nakugonga niambie amen na tuendelee. When is time of refreshment.
Yes.
Hallelujah. Time of refreshment. Sasa yeye aliwapata wanang'ang'ana na akakuwa akijua in Christianity ni kubeba msalaba, ni kuvumiliana na hali. Haleluya. Vile zimekuja unaendelea na mapenzi ya Mungu itende. Haleluya. That is the life. Sasa mambo yamekuwa hivyo, wewe unakuja na imani yako, unamwambia, anasema Bwana wa majeshi, yule ambaye ako gizani, wakati umefika aone mwanga. Unasimama unamwambia, asema Bwana wa majeshi, yule ako mavumbini, Bwana anasema wakati umefika ainuke mavumbini, ajipanguze, akae na wafalme. Haleluya, praise the name of the Lord. Sasa huyu, hiyo mpya inakuja inalembesa hapa, inalembesa, inaweka kandiu kale kamaji hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine mafuriko yote inamwagika, inasimama hapa, ile iko ndani inaiambia auingi, hakuna nafasi.
Hakuna nafasi.
Unajua vile kwetu kulivyo, wamesema utainuliwa, utainukia njia gani? Wanaongea hawa wako ndani. Bwana Yesu asifiwe. At the end of the day, inakuwa ngumu kukua kwake, kuna matatizo. Haleluya. Anakuwa tu pole pole, si unaona kako evergreen? Kumaanisha kisema Bwana Yesu asifiwe, amen ziko. Si unaona amen iko hapa? Unaiona? Lakini ndani ya ngingi, mmeelewa? Kanisa mnanielewa? Ndani ya ngingi, lakini kako evergreen. Bwana Yesu asifiwe. Akawezi kanakuwa. Simekwambia kanatoa maua. Sasa akatazaa nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuongee ukweli, katazaa nini haka? Akanatupatia kweli mazao. Mbona basi katupatia nini? Haleluya. Hata mtu akikapata hapa na maua yake, si atashangaa. Praise the name of the Lord. Sasa tukuje kwa huyu. The same udongo, the same maji na mvua. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akiambiwa receive. Praise the name of the Lord. Inaingianga pa, inasukuma ile ilikuanga ndani, inaondoka. Haleluya. Wewe hujanisika. Pia jirani musike.
Sika, eh.
Praise the name of the Lord. Wakati neno linakuja kwake na wakati imeachiliwa, haleluya, maana iko na ka outlet.
Hapana.
Unasika?
Hapana.
Iko na outlet kule. Wakati hii mpya inakuja, inasukuma ile ya kale, we inasukuma ile mambo ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Inasukuma yale mazoea, mazoea anaondoka. Haleluya! The new anaingia ndani, unabii unaingia ndani, neno anaingia ndani, damu si aliyelala. Haleluya! Sasa neno akaingia, inatengeneza, inakuwa mpya day by day. At the end of the day, mtazame muone vile ako na afya. Haleluya! Si unaona huyo atanipatia mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Nikiwa na tatu kama hii, si kwetu tumekula githeri.
Ndio.
Haleluya, tatu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tatu peke yake tumekula githeri. Sasa hawa ni wapendwa kanisani. Mimi sitaki kujua kuna nini. Haleluya. Na pia wale wako church. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana injili ilihubiriwa siku moja.
Siku moja.
Haleluya. Mafuta tulipakana siku moja. Haleluya. Anointing tukaifanya, ukombozi tukafanya siku moja.
Siku moja.
Haleluya. Ya huyu kile tulimpaka ni amen nyingi. Na usikose kuniambia amen, simaanishi hivyo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini hakuruhusu chochote kipya kiingie ndani mwake. Umeshika? Akawezi akaruhusu, utamweka na itamwagika nje. Kule ndani kuna wale wanadominate, wanasema hapa ni
Kwetu.
hapa ni kwetu, tulizaliangwa hivyo, nimeumbwa hivyo, tunakuanga hivyo.
Bora maisha.
Sema ingine, bora uhai na maisha, hatumanduki alusonge hata kidogo, tuangangari.
Bora maisha.
Haleluya! Sasa ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Hata bahati nzuri kameanza kumwagika, ukiangalia hiyo maji iko ever green. Bwana Yesu asifiwe. Akajaruhusu any moisture ingie ndani, kameshika kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio hiyo. Sasa sijui ni nani hapa jamani. Na niangalilie jirani, lakini umwangalie na macho ya upendo asione kama ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akasema aje? Mbona basoma hiyo maandiko? Haleluya. Mbona basoma hiyo maandiko? Vile Yesu alisema.
Alisema, so therefore,
So therefore,
whoever of you does not renounce all that he has,
all that he has to renounce that you have. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma malize.
Eh? Hapana, wacha wacha.
Acha nirudie.
Ehe.
So therefore,
So therefore,
whoever of you does not renounce all that he has
does not renounce that he has in the heart,
cannot be my disciple.
hawezi kuwa mtumwa wangu ama mtumishi wangu. Praise the name of the Lord. Do you want to be a disciple?
Yes.
Renounce that is in your heart.
Amen.
Hallelujah, kanisa. You just renounce. Praise God. Wewe achilia ile iko ndani. Maana hivyo sivyo ulivyo, ni vile umefunga ndani. Hallelujah. Na ukitaka kusikilia, hallelujah, ujue utakuwa hivi. Iko na miezi kadhaa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko na miezi kadhaa. Huyo ni ndugu ya ule. The same day. Bwana Yesu asifiwe. The same day, the same hour. Ndio walipanda. Na hii ndio nilipanda at least mbele ya ile. Haleluya. Nilifika nikaweka hii, ndio ikamalizana, ndio nikaenda kwa ile. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, renounce kile ambacho kiko katika moyo wako. Au ndio hatujakukataa. Ni kweli ulizaliwa na hasira mingi, lakini si uliokoka.
Eh.
Ambia jirani, si uliokoka. Haleluya kanisa. Wewe renounce. Unajua hata kuta za Yerusalemu zikijengwa, kuna mkonano, kuna mageti ambayo yaliwekwa, na katika yale malango, the gates, kuna moja ilikuwa inaitwa lango la takataka, a refuse gate. Bwana Yesu asifiwe. Mahali takataka yote ya mji mahali itapitishwa. Wakati Mungu alikuumba wewe, ambia jirani wewe,
Wewe.
aliweka mdomo, si ni kweli?
Kweli.
Ndio wakati utakula iingie. Hiyo ingine mahali itatokea hatutasema.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini si aliweka yote. Ndio kama utakula kuwa na mahali pa kutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi ukala ile nyama ya njuzi na iwe inafanya kazi leo, inawezekana? Lazima katika maisha yako uwe na mlango wa kutokea. Ndio ulikosewa jana, kuwe na mlango ya kutokea. Si eti vile ulikosewa miaka iliyopita bado unabebana, vile ulikosewa wiki jana bado ndio unabebana. Haleluya! Unaona yule ambaye alikukosea ndio yule, unachenji barabara ukanyange ile ingine, utakuwa hii. Bwana Yesu, wewe utakuwa hii, ndiye jirani hii ndio utakuwa
Hii nani?
maji, mfuriko itakusha. Bwana Yesu asifiwe. Ile iko ndani haiwezi ikaruhusu mpya ingie, haiwezi, itamwangika yote. Hata jaribu kuweka haitakunywa, lakini weka kwa hiyo utaona ina absorb. Praise the name of the Lord. The way ile ilikuwa ndani inaruhusiwa, wewe ondoka, masaa yako ya kuondoka imefika. Lazima uwe na kamulango kama unataka baraka za Mungu, lazima uwe na kamulango. Bwana Yesu asifiwe. Mlango ya kuingia na ya kutoa. Praise God. Wale ambao mnapokea pesa, kama una kamulango kakutokonga kakutoa, unasikianga ungumu ya kutoa. We, kama unasikianga ungumu wa kutoa hata fungu la 10, bia jirani utakuwa hivi. Wewe mhubirie, hata kama hatoi, wewe usijali, mwambie maisha ya pesa inakuwa mlikimo. Leo niko mkali, niko sawa. Wapendwa, niko sawa.
Kabisa.
Queen, najua huendi sababu ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mgumu, ambia jirani, kama wewe ni mgumu. It's a day of refreshment Bwana.
Kama wewe ni mgumu,
Itaje, Bwana Yesu asifiwe. Itaje ndio iondoke. Kama wewe ni mgumu,
utakuwa kama
kama hii green utakuwa nayo, utakosa ya chakula, maana iko ndani tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule kukua kifedha inakuwa ni ngumu. Maana maandiko inasema munijaribu muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Haleluya. Yesu naye akasema give and it shall be given.
to you.
Hallelujah. It shall be given back to you. Tena imesindiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Inamwagika. Haleluya. Itawekwa kifuani mwako. Sasa mkono ni mbilika, mkono ambaye huwezi lambwa, itakuwa
Hivi
kifedha, utakuwa milikimo.
Birikimo.
Tulijaribu kumwongezea hii kitu ndio tuone kama atakuwa, tukapata ni bure. Wesi. Maana ile kondani hataki iende, ameshika. Hallelujah. A day of refreshment. Praise God, church.
Amen.
Ungetamani kutoa ile iko ndani iende, ndio ingine iingie. Wapendwa wakanihubiria habari kule palisema kule Isili nikiwa Kibera, wakaniambia mambo ya kutoa, na kumbe wao ni kama hii. Haleluya. Mimi nikashika vilivyo, nikaendelea. Mungu akanibariki. Aliponibariki Baba, the same wapendwa, maana walikuwa mbilikimo, wakaona nimekuwa kama hii kitu, na wao wako hivi. Nikawaalika kwa nyumba yangu. Saa hiyo wao walikuwa kwa nyumba zao, wakakuja kwa yangu. Acha nikushusha hapo usione kama umekuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumweke kwa hiyo level ya huyo mwingine, si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Umeenda ama huko?
Tupo.
Wakati ambapo walikuja kwangu, wakaona vile kulivyo, waliniita pale nje, na ni wapendwa ambao wamekuwa wakinihubiria. Wakaniuliza, Kioko, tukuulize, ni Mungu ama nikamutia Ukambani? Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ama nikamutia Ukambani? Hey, hata mimi nikashindwa vile nitawaambia. Nikamwambia sikatai, kamuti nilikuwa nayo, lakini nilitupa. Praise God. Kamuti nilikuwa nayo na nikatupa. Si nyinyi mlinihubiria mambo ya kutoa, na nikaanza kutoa. Udongo yangu ikawa nzuri, nikaachilia kile kilikuwa ndani. Haleluya. Nika accept ingine ikaingia. At the end of the day nikakuwa kama hii. Wao wakabaki milikimo. Wanaenda Katoloni 21 days. Saa hiyo mimi nawaambia siendi. Nawaambia mimi ni mtoto wa mfalme. Siendi Katoloni. Siendi kulala kwa misitu. Haleluya. Nitatenda neno. Mpendwa, hauhitaji ukalale Katoloni sana. Wewe tenda neno. Wachie Kioko. Maana nini mchungaji anabeba watu wengi. Sikukatazi kwenda, ambie jirani twende. Praise God. Lakini kama utaangalau moyo wako utakasike, hautakuwa na need ya kwenda Katoloni. Hautakuwa nayo, hautakuwa. Niambie pastor, tupatie mfano. Nakupatia. Haleluya kanisa.
Amen.
Wakati mitume walikuwa na Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Wale wa Yohana waliuliza Yesu, kwa nini hawa mitume wako hawafungi? Aliwaambiaje? Haleluya. Aliwaambia wakati bwana harusi ako kwa nyumba, hawahitaji kufunga. Siku ataondoka kwao ndio watafunga. Bwana Yesu asifiwe. Wao watakula siku zote. Wewe funga, sikwambii usifunge. Ambie jirani, mwambie usifunge. Wewe funga uombe. Funga. Funga. Lakini mimi wakati nilikuwa kama wewe sikufunga. Mama nisaidie, nilikula, sikufunga. Haleluya. Sikufunga. Nilifunga wakati nilibeba nyinyi. Ndio nili exercise kufunga, nikajua uwe kumbe miguu inalegeanga vitu kama zile. Mtu hai. Mimi nilikuwa nabeba watu wengi. Lakini peke yangu, poli nilikuwa peke yangu sikufunga. Ulizeni mama, sikufunga. Nilitumia neno. Bwana Yesu asifiwe. Na neema ya pasta wangu. Wewe pasta, enda ukafunge na mwanda. Mimi naenda na chapa chakula vizuri. Nami Jumapili naenda na fungu la kumi. Naenda na sadaka, namwambia Baba, hii ndio ulinipatia. Nimekuwa mwaminifu na hii. Kulisema nawe utafungua madirisha ya mbinguni. Haleluya kanisa. Hiyo haikuhitaji kwenda Katoloni. Haleluya. Hiyo inahitaji utende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naendanga Katoloni sababu nimebeba wapendwa. Bwana Yesu alifanyanga niende. Kama ni familia yangu siwezi enda. Kufanya nini? Yes, yangu ni exercise tu. Vile neno anasema. Lakini sasa nisipoenda, mtu atakuja hapa anataka deliverance. Sasa sitamtoa na pesa. Yesu alisema ni kufunga na kuomba. Hiyo peke yake ndio pepo itoke. Lakini ya pesa na hizo zingine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe watakuja kwako kwambie nitoe pepo. Ama haleluya. Hiyo tu ndio inafanya nifunge peke yake. Sikwambii uwe daily eater. Na kwambianga ama funga, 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 funga. Sababu najua, wacha nisiseme. Wewe jirani funga. Omba. Mwambie funga. Mwambie funga kabisa. Tufunge twende. Tufungeni nyumbani na Katoloni. Bwana Yesu asifiwe. Roho isiyetoa. Roho ambayo ilikatalia na mambo. Roho ambayo itawahi announce kile kiko ndani. Hii ndiyo kimo ambacho kitakuwa.
Praise God. Utaenda mbinguni, sikatai utaingia, maana uko still green. Si ni sawa? Hiyo utaingia, lakini kuna heights ambazo utafika.
Hauta
Praise God. Mbinguni hiyo utaenda. Ashua jirani, mwambie utaenda. Mwambie utakanyanga barabara ya dhahabu.
Mbinguni
Lakini malaika watabidi wawe waambiwa anakuja, jiandaeni. Ndio usiingie kule ustuke pa. Wanze kuangalia hapa ni wapi. Nilipeleka kijana mwingine huko hoteli ingine wakati nyakati zile. Sasa yeye amezoea Mkuyuni mahali kunaitwa kwa Mulu huko, si unajua hiyo. Sasa nimempeleka kwa hoteli, aliingia hapa mlangoni, imewekwa. Aliangalia hivi, akaanza kurudi na nyuma. Nikamwendea, kuja tuingie. Akaniambia hapa watu ingia, nikamwambia ndio. Anaingianga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuja tuingie. Sasa hawa wakifika mbinguni mtaandaliwa malaika mapema. Sasa kuna vitu ambazo utakuwa umeona ukiwa wapi?
Hapa.
Duniani. Sasa ukienda kuzionea mbinguni si utastuka? Sasa inabidi waandaliwe, anakuja. Anakuja. Jiandaeni. Waandaliwe ndio wakwambie karibu. Ukiona inametameta unaambiwa wewe usijali. Huku kuna kuanga hivi ndio usoee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
We, leo nimewapiga. Haleluya.
Yeah.
Sasa ni kama wewe uko pale ndani. Niulizie jirani. Mwambie ni saa day of refreshment. Na ametoa maua. Iko hapa niliona. Amejiandaa. So the heights zingine ndio uweze kufika katika maisha. Allow your heart iondoe vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Toa mambo mengine katika moyo wako, ndio moyo wako upate neno iingie, ndio mbegu. Haleluya! Your greatness iko katika neno la Bwana. Your greatness haiko mahali umetoka. Your greatness haiko kwa masomo yako. Your greatness haiko kwa kazi yako. Your greatness iko in the word of the Lord. Ni vile unaandaa moyo. Renounce some things, that some things itoke katika moyo. Once you renounce them, utakuwa accepted to be a disciple of Christ Jesus.
No.
Na umwambie unasijua siku hapo moyoni.
Unazijua.
Haleluya! Zile ambazo umeshika siku nyingi, we renounce hizo vitu, toa, toa. Ambie jirani toa, mwambie toa, weka kale katoni kajuu, toa kale kakisi, zitoke. Haleluya! Huyu saa yote atakuwa anaangalia huyu huku juu. Na mumepangwa siku moja, Mungu nisaidie. Ambia jirani, Mungu nisaidie. Sasa wewe utakulwa mazao. Na sina ng'ombe Nairobi, nitakupeleka wapi? Sina ng'ombe. Eti nitapatia. Na haitatoa kitu kinaweza kula nyumbani. Haleluya. Sina hesabu. Hata nikiona kana kauka naacha. Nashughulikia hii kwanza. Kama tomati ilikuwa kidogo, wewe vikiwa baadaye. Haleluya kanisa. Ambia jirani renounce. Praise God. You just renounce hicho ambacho mlimweka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Are you ready to renounce?
Yes.
Pea jirani high five. Kamuulize, are you ready? Are you ready to renounce? Bwana Yesu asifiwe. Hicho maana hicho ndio kimekuzuia your next level, kimekuzuia kwenda the heights zile ambazo Mungu alikuwekea.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Imekuzuia kwenda katika anga za roho za juu hizo ambazo ulifunga katika moyo. Ah, ambia jirani to renounce. A day of refreshment. Praise God. A day of refreshment. Bwana Yesu asifiwe. Brother, nishikie hii keyboard. Vicky Paus. Malizana na hiyo.